Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Taarifa za kifo cha mtoto aliyekuwa mwigizaji wa Bongo Movie Muna Love aliyefariki Julai 3 mwaka 2018 Nairobi, Kenya, zimeonekana kuwagusa wengi kutokana na umri aliokuwa nao Patrick, na hivyo mastaa mbalimbali kupost kuhusiana na taarifa hizo kupitia mitandao yao ya kijamii. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Esha Buheti ameelezea jinsi alivyoguswa na taarifa hizo, ikiwemo na kuelezea tukio lake la kunusurika katika ajali aliyoipata usiku wake na kuwaza mengi kuhusiana na kifo cha mtoto huyo. Kupitia Instagram account ya Esha Buheti amepost picha ya marehemu Patrick na kuandika caption inayosema, huyu mtoto ananifanya nawaza mambo mengi sana mpaka nakufuru ya Rabi. Kwa nini tunapata furaha kisha inageuka kuwa huzuni? Jana nimepata ajali ya gari wakati narudi nyumbani usiku nikitokea kazini ya Azam. Lori liliacha njia ikanifuata kwenye gari yangu, ikanibana upande wa dereva. Nililia sana nikawaza, je, ningekufa jana pale pale, ina maana ndo ningeacha wanangu? Sijalala na weweseka usiku kucha, ile picha ya ajali hainitoki akilini. Hiyo ni ajali tu. Je, Muna aliyepoteza mwanaye ambaye hatamuona tena anaumiaje? E Mungu, tulinde wapendwa wetu ya Rabi. Nawaza mengi, maskini mwanangu bado mdogo, hata singeelewa kitu. Kazi ingekuwa kwa Clarissa wangu kumwambia mama amefariki kwenye ajali. Kichwani nawaza mengi. Mungu wangu, asante kwa kunitoa salama kwenye hili balaa, siwezi sahau. Okay, na hicho ndicho ambacho Esha Buheti amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na taarifa za kifo cha mtoto wa Muna Love ambaye ni Patrick, na pia ameelezea kuhusiana na kunusurika kwake na ajali ya gari. So kwa stories tu na updates kama hizi, usiache tu kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. This is AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasambo.